Sana msee, yani najisikia vibaya sana. Tulistahili kushinda leo na unaona tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu tumecheza, lakini wachezaji wametuangusha. Pale huwezi kumlaumu kiongozi wala mtu yoyote, kwa sababu Kante anachukua mpira anatoa, anampa mshambuliaji wa Esperance assist akafunge goli. No? Wachezaji wa Simba watukosea sana mashabiki.
Wachezaji wa Simba kwa maana gani?
Watukosea sana mashabiki. Kwa sababu brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja, tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya kwenye mpira
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother.
Bila mchezo wa makosa
Yapi? Yapi?
kama yale.
si alofanya Kante.
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaambiwa na ushindi, niletee pasi hapa. Haleti pasi. Anachukua pasi anampa adui akafunge. Utamlaumu nani hapo? Wachezaji wanatukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji wa magoli mawili yanarudi yote. Moja anatoa sisi mchezaji wetu.
Hakuna comeback ya hivi.
Moja anatoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana hiyo Simba quality yenu ndogo.
Tunakabiwa wachezaji wetu wanakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Ah, brother, yani naumia vibaya mno.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira anapiga chenga, anarudisha nyuma, anampa pasi adui akafunge. Na muona kabla ya mechi alikuwa anaongea na wachezaji wa Esperance, mjaona? Kante. Kabla ya mechi anaongea na wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao.
Sawa, walikuwa wanasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Mpira mchezo pia play.
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance wachekacheka kabla ya mechi. Haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui. Adui anakwenda kuscore goli. Hilo goli ndio limewapa nguvu Waarabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jackie Diarra. Jackie Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana spidi, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufungisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Umeona vizuri? Kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu, ndio umescore goli la pili. Haya, goli la pili. Wachezaji wakabia macho wote. Kuanzia kuna kingo cha wote wanakaba macho, jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu kamba. Wachezaji wa Simba watukosea. Hapa hatuna kumlaumu zaidi wachezaji. Utamlaumu nani hapa? Mtu achukua mpira anampa adui anafunga. Haya, nikamlaumu Mangungu hapa? Nikamlaumu Modeuji?
Sio kama hamna mbadala.
Ni wachezaji ndio la shida.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Watukosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia. Unajua maana kusalia?
Inakuwaje?
Tutawaonyesha wachezaji wote ambao hatuhujumu sisi, tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Brother, wao ni ngumu, ni ngumu.
Nafasi bado mnayo.
Ipi?
Mechi mbili mkononi.
Ipi?
Mna mechi mbili mkononi.
Brother, mimi matumaini yangu yameshakufa moyo, nimeumia sana.
Umekata tamaa.
Unakataje tamaa mechi mbili?
Hizo mechi mbili unashinda wapi?
Mnaenda kwenda kufunga Petro kwake.
Tumeshinda kushinda hapa alama tatu, goli tunazo mbili mkononi, tumeshinda kushinda hapa. Tutashinda huko away kaka?
Kwa wewe hamwezi kushinda.
Hapana, hatuwezi.
Kweli?
Bado wachezaji watukosea sana. Kuna kitu kiko sawa kwa wachezaji, wabisi wakae chini, viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi. Na kama wanataka kucheza Simba watuambie.
Wakacheza timu gani sasa?
Wacheze timu nyingine, timu ziko nyingi kabisa. Leo wachezaji wametuangusha, tulitakiwa kushinde, wao ndio wametuangusha. Hakuna kumlaumu zaidi ya mchezaji. Asanteni.